Good afternoon, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to more news. Taarifa mbaya zimeweza kumfikia kinara wa ODM Raila Amolo Odinga pamoja na chama kizima cha ODM chini ya muungano wa Azimio la Umoja baada ya taarifa za uhakika kusambaa kuhusiana na hatimaye chama cha Jubilee kuweza kujing'oa katika muungano wa Azimio na kuweza kumuunga mkono William Ruto chini ya muungano wa Kenya Kwanza. Wakiweza kuzungumza na gazeti la The Standard, washirika wa Jubilee walifunguka ya kuwa sasa hivi hawana deni lolote kwake Raila, wakitoa madai ya kuwa tayari wameweza kulipia pakubwa madeni ya kisiasa kutoka kwake Raila Odinga. Wakiongozwa naye Jeremiah Kioni pamoja na Kimani Wambugu, waliweza kufunguka ya kuwa sasa hivi wanaweza tu kuangalia manufaa ya watu wa Mlima Kenya, ambapo itabidi waweze kuungana mkono naye William Ruto chini ya muungano wa Kenya Kwanza ili tu waweze kuwaletea manufaa wananchi wao katika eneo la Mlima Kenya na waweze kuacha kando mambo ya kisiasa. Hata hivyo, walifunguka ya kuwa sasa hivi huenda wakaweza kumuunga mkono William Ruto na kuweza kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza. Hata hivyo, chama cha ODM kilifunguka na kuweza kusema ya kuwa chama cha Jubilee kina uhuru na haki ya kuweza kujiondoa katika chama hicho cha Azimio wakati wowote ule itakapoweza kujisikia. Nikirejelea taarifa hizo zilizoweza kuchapishwa na gazeti la National, nikinukuu ilisema hivi: Mount Kenya cut ties with Raila, says political debt has been fully paid. Iliweza kutoa taarifa ya kwamba viongozi kutoka Jubilee wa Mount Kenya wameweza kukata makubaliano yao na muungano wa Azimio na hatimaye kuweza kujiondoa chini ya muungano huo wake Raila Odinga. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.